What's good, inaitwa Hassan Jiliwa. Kama unanifuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na platforms mbalimbali, ni kwamba tunashughulika na masuala mazima ya simu kuhusiana na teknoloji za mitandao na vitu zingine. So let's proceed to the next video. Katika video hii tunaenda kuangalia katika jinsi ya kuweza kuangalia kama uko unadivertiwa na mtu yeyote, kama kuna someone na kudivert namba yako na haujui, huenda simu yako inadivertiwa haujui. Sasa ili uweze kujua kama uko unadivertiwa simu yako unafanyaje? So ni rahisi kabisa. Ili kuweza kujua yote hayo, hakikisha unaangalia video hii kwa makini. Lakini Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kama Jiliwa World TV. Tafadhali subscribe my channel. So ili kuweza kujitoa, kwanza tunaenda katika file ya dialing katika simu yako. Kwanza ili tujue kama tumehackiwa, lazima tupige kodi ifuatayo. Utapiga nyota, utapiga leli, utapiga 61 and then leli, alafu utapiga okay katika hiyo simu yako. So itakupa notification kama uko forwarded, kama hapa, sorry for this, 61 and then leli leli. Kutumia kodi ya 61, kama kwa mtu ka divert kwa kodi ya 61 ndo nakwenda kuipata hapo. So kama unaona hapo ni kwamba kodi hii haifai, haijaforwardiwa, haija. Okay, na jinsi ya kuweza kujitoa, tumeshajua kwamba kuna mtu anatutrack ama hakuna mtu anatutrack, kwa sababu kama kuna mtu asha kudivert itakuambia call forwarding, sawa eh? Itakwambia call forwarding. Kama kuna ni SMS inakwambia SMS na sorry, kama ni call inakwambia call forwarding, kama ni fax itakwambia fax forwarding kwamba zinatumwa, lakini inakwambia not forwarded kwamba hazitumwi. So ili kuweza kujitoa, kama umekuta unatrackiwa na mtu yoyote, kama ulijiunga ama ulimuunganisha mhusika kwa kutarajia upate taarifa zake na baadaye hujazipata, ama ukuta umezipata lakini umeridhika, inatosha. So ili kuweza kujitoa, itajitoa kutokana na kodi uliojiunga nayo. Yaani ili ujitoe kuna kodi, kwa sababu nimetoa zile kodi zipo nne nimezielekeza so katika video zilizopita. So zile kodi unatakiwa utumie zile kodi. Kwa mfano kama ulijiunganisha kwa namba kwa kodi ya 61, unatakiwa utumie tena button ya leli 61 leli, okay. Utapiga kwenye ile simu husika. Kama ina line mbili ni vizuri ukapiga kwenye line zote mbili. Itakwambia call forwarding service has been disabled, kwamba ishafutwa. Kama ulitumia kodi ya 21 pia utapiga hivyo hivyo leli 21 leli, okay, bila namba ya simu unapiga okay kwenye ile simu ili kuweza kufanya deactivation kama upata kuona. So kupitia zile kodi, kama umetumia kodi pia ya 67 utaandika leli 67 leli, okay kwenye line. Ukishapiga unakuwa una deactivate ama una left zile service. Oh, kwa namna hiyo na ndio jinsi unaweza ukajitoa kwenye call forwardings. Lakini nitakuletea video nyingine ya kuweza kupata SMS za mtu yeyote yule. So ni rahisi kabisa kuweza kupata hizi SMS. Make sure una subscribe, una follow my Instagram page and then unanifollow katika account yangu ya TikTok kama TikTok for Wow ili kuweza kuenjoy zaidi.